KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, jina langu naitwa Nice Godfrey na leo tupo katika mtaa wa Twiga tuzungumze nao kuhusiana na siku ya jana. Ilikuwa ni changamoto kubwa ya maji na leo nipate maoni kwa sababu nimesikia kwamba siku ya jana mtaa wa Twiga walipata maji. Kuhusiana na changamoto ya jana na kilio cha jana, basi siku ya jana walipata maji kuanzia saa 5 kamili za asubuhi mpaka saa 5 kamili za usiku. Twende tukasikilize yapi wanazungumzia kuhusiana na siku ya jana.
Naitwa Joyce Agustino Zenda, nakaa maeneo ya Twiga. Tunamshukuru Mungu, maji kwetu ilikuwa ni changamoto, lakini juzi mkuu wa mkoa Chalamila alitangaza kuhusu hali ya maji na jana hatimaye tukapata maji maeneo ya uwanja wa Twiga kuanzia saa 5 ya asubuhi mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Hali ya maji ilivyokuwa haipo, hali yenu ilikuwaje?
Tulikuwa tunapata changamoto to kama hivi maji ya kunywa inakuwa ni shida, kuoga watu tunaoga maji ya kwenye visima ya chumvi, naye anakuwa sio rafiki kwetu, watoto mapele. Kwa hiyo kupitia mkuu wa mkoa Chalamila, Mungu ambariki, mambo yameenda vizuri.
Unaizungumziaje serikali kuhusiana na kilio chenu kimesikika na maji yameonekana siku ya jana?
Tunawapongeza, waendelee, kazi yao ni njema, waendelee kutupambania hivyo hivyo. Wasikie kilio chetu kila tunapolalamika, basi mambo yaende vizuri. Na sisi tunawaombea, tunawashukuru.
Habari yako?
Habari salama kabisa, habari za kwako?
Salama. Kwa jina?
Naitwa Hamisi Hassani, ni mkazi wa uwanja wa Twiga hapa. Yes.
Vipi hali ya maji?
Hali ya maji ilikuwa mbaya kwa muda kama wiki tatu, mwezi hivi, lakini nashukuru Mungu mpaka kufikia jana tuliweza kupata maji kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo kidogo nadhani wametufikiria. Wametufikiria na tunashukuru kwa kusikia haja zetu, manake hali ilikuwa mbaya. Na kama unavyojua maji ndio uhai, maji ndio kila kitu. Sasa ilipotokea hii hali kwa kiukweli hivyo, lakini tunashukuru mpaka sasa hivi na tunaendelea kuomba. Yaani walau tunajua huenda vyanzo nini na nini, lakini walau isifikie huko mpaka mwezi hivi wanatukumbuka baada ya siku tatu nne wiki ili mambo yaende vizuri zaidi. Yes.
Kwa upande wako unaishukuru vipi serikali hii ya akiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan?
Naishukuru kwa kuweza kusikiliza hoja za wanyonge kama sisi, manake mara nyingi sisi ambao tupo tuna maisha ya chini ndio tunatesekaga zaidi, kwa sababu hao wenzetu kidogo wenye vipato wana vitu vya kuweza kuhifadhia, unaona, lakini sisi ambao wenye maisha ya chini kidogo tuna vitu haba. Unaweza kukuta unakaa na vitu siku mbili siku tatu yanakata, mwisho wa siku unaanza kuhangaika, unaenda kuchota maji visimani na visima vyenyewe kama unavyojua. Kwa hiyo tunaishukuru kwamba wanatusikiliza na kama hivyo wanatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Jina langu Rose William Lola. Mimi ni dalali wa vyumba, nyumba, viwanja. Napatikana Tabata. Kwa kweli maji yalikuwa ni shida, shida kwa wiki mbili tatu tujapata maji. Lakini kwa jana tumepata maji, tumepata kweli, tumechota mpaka vijiko. Ila tunaomba serikali na wengine wote, tunaomba haya maji yasikate. Muongee yani mpaka na mkuu wetu. Tunaomba tupate maji kwa sababu maji ni issue, mama tunapata tabu, tunakunywa maji ya chumvi. Ndio hivyo.
Hebu tuambie hali ilivyokuwa mwanzoni ambapo hamna maji, maji hayapatikani, na sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi tumetulia tulivyopata maji, lakini kipindi hatuna maji tulikuwa tunahangaika. Sasa hivi unawaona wamama wanahangaika madumu, mandoo kwenda kutafuta maji visimani. Kwa sasa hivi watu wametulia majumbani na wamepata maji na wametulia. Tunaomba maji yaendelee kutoka, yasikatike, yasiishie leo tu wala jana tu, yaendelee kutoka. Tunaomba serikali yetu mtufungulie maji, ni shida sana, ni tabu kupata maji.
Na maji mlikuwa mnanunua shilingi ngapi?
Dumu kama dumu 3000, wengine 2500, tukibahatika 1000.
Habari yako?
Salama mama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elias.
Vipi kuhusiana na siku ya jana maji yalitoka, kilio chenu kimesikika?
Da, jana maji yalitoka ila hajatoka sana, maji yalitoka kama nusu saa. Katika mtaani kwetu hajatoka kivile kama yanavyotokaga mwanzo. Umeelewa? Yalitoka kidogo, watu akachota, hata hajamaliza sana yakakata. Sasa huku kwetu huku maji ni shida sana. Huku watu wanakunywa maji ya chumvi, wanaoga maji ya chumvi, na huku kuna watoto wachanga, kuna wengine watoto wadogo wanakunywa maji, wengine hawana uwezo wa kununua maji kwenye maduka, kwenye maduka yale maji ya kunywa yale. Hawana uwezo, si unajua? Sasa huku kwetu maji ni shida. Kuoga chumvi, kunywa chumvi. Unapika chai ina chumvi, unaweka sukari lakini chumvi inazidi. Sasa tuelewe jamani, huko maji huko yanapopatikana huko na sisi tupate maji hata angalau tuishi.
Lakini maji jana si yalitoka?
Yalitoka, sio kivile yanavyotokaga toka mwanzo. Yalitoka ile sasa kutoka litoka. Ile sio kama yanavyotokaga, kila mtu anapata maji. Walipata watu maji kama nyumba mbili, tatu, nne ndio walipata maji. Wengine wote wakarudi na vyombo vyao nyumbani kwao.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwa kiasi gani ambapo siku hiyo hukupata maji kabisa?
Da, mimi kwa kweli maji nilipata kama dumu tatu au ni ya kunywa tu. Ila nadhani hayahimili sana katika matumizi yangu. Na yataisha, na maji yakianza yakiwa hayatoki yanakaa muda mrefu sana maji hayatoki tena. Sasa ndio shida yetu hiyo maji jamani.
Kabla jana kutoka dumu ulikuwa mnanunua shilingi ngapi?
Jana dumu kwa vile pale mtaani kwetu sisi tunajulikana, maji yalikuwa yanatuuzia jero jero. Mtu akitoka mbali huko ameteseka anasema mimi maji mkiniuzia bei yoyote mimi nachukua. Hata 3000 mimi bora nipate maji ya kunywa mimi niishi. Ila kwa vile maji yakiwa hayatoki kabisa, mtu akikuletea maji hadi ndani dumu ni 3000. Ukienda kuchota mwenyewe ndio mnaelewana bei. Ila maji ni shida. Ndio shida yetu maji hiyo.
Kwa kiasi cha jana ambacho kimetoka, unawashukuru vipi serikali?
Da. Jana kwa vile tulitoka kidogo, tunaombezea tena ongezee tena maji ili tuone kabisa uwezo wao, ili tuwashukuru zaidi.
Mtazamaji wa KASACO Media, tupo na mjumbe wa mtaa huu wa Twiga, naye azungumze kuhusiana na changamoto ya maji mpaka siku ya jana. Maji yakatoka kuanzia saa 5 mpaka saa 5 za usiku. Kwa wananchi wanazungumza kwamba wanaomba serikali iendelee kutoa. Yeye ana maoni gani? Karibu sana mjumbe. Jina lako?
Jina langu naitwa Farida Ismaili Kidongo. Kwa kweli jana maji tumepata. Tena tumepata mengi, tumeshukuru, wenye kuhifadhi tumehifadhi. Ila nyuma huko maji yalikuwa mtihani kwa kweli. Maji ilikuwa shida, hayapatikani. Tunaendelea kuomba serikali itutizame tena kama jana tulivyopata. Badala ya kuwa mwezi mmoja, basi maji yawe baada ya siku mbili tatu yanatoka kama jana alivyotoka. Jana kwa kweli tumeshukuru maji tumepata.
Hebu tuambie changamoto kabla ya siku ya jana ilikuwaje?
Kwa kweli changamoto ilikuwa kubwa. Visima vilikauka kabisa. Yaani unaenda mtu kisimani unachota mchanga tu. Maji hamna. Foleni wanawake kupigana na hata kupigana visimani humo wanapigana. Shauri ya maji. Maji ni muhimu kwetu. Mtuone wananchi wa Tabata Twiga, kwa kweli tuna uhaba wa maji, ila jana ndo riziki Mungu katufungulia.
Zungumza na serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na changamoto hii ya maji.
Sisi wananchi tunaomba, mama anajua, mama anafahamu hivi ninavyosema, huenda anasikia, akitusikia atatujali na atatuthamini na atatufuatilia tupate maji. Tunaomba tupate maji.
Mtazamaji wa KASACO Media, wanakuambia maji ni uhai, na leo tupo katika uwanja wa Twiga, mtaa wa Twiga. Siku ya jana walipata maji, na kama ulivyotazama maoni mbalimbali ya wananchi, wamekiri kweli maji jana yalitoka kuanzia saa 5 mpaka saa 5 za usiku, na wamechota maji, wamejaza kweli kweli. Sisi kama KASACO tumekuja kukuhakikishia kwamba watu siku ya jana, vilio vya siku ya jana vimesikika siku ya jana hile hile. Hakikisha unatazama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.